Pole sana kijana.
Asante.
Ulizimia takriban siku 5 kutokana na kipigo kikali ulichopigwa.
Siku 5?
Yeah.
Okay.
Kwa bahati nzuri haujavunjika wala kupata athari kubwa kwa ndani, isipokuwa kuna shida kubwa imejitokeza.
Shida gani?
Wakati unapigwa walikupiga sehemu yako ya kizazi na sehemu hiyo imeharibika vibaya sana na kupelekea kutokuja kupata mtoto katika siku zote za maisha yako. Pole sana.
Baby, guess what?
What?
Nilikuwa sijisikii vizuri baby, so nikaenda kupima, na baada ya kupima sasa
Baada ya kupima?
Nina mimba yako.
We, kweli?
Yeah baby.
Yes!
Wakati unapigwa walikupiga sehemu yako ya kizazi na sehemu hiyo imeharibika vibaya sana na kupelekea kutokuja kupata mtoto katika siku zote za maisha yako.
Achana na hiyo michezo, utakuja ufe. Halafu maono ya mama yako yasitimie. Kwa sababu wewe ni kuzaa wa kipekee sana. Na alitamani uje uoe, uzae watoto wengi. Na mtoto wa kike ambaye utamzaa, umuite hata kwa jina lake.
Mama yangu amefariki akiwa na mtoto mmoja tu ambaye ni mimi. Na mimi nitafariki nikiwa sina mtoto hata mmoja. Ina maana kizazi chetu ndo kitakuwa kimepotelea hapo. Nini maana ya mimi kuishi? Nini maana mihangaiko yote hii?
Kwanza kabisa niseme asante kwa kuniheshimisha na kunifanya niitwe baba kwa mara ya kwanza katika maisha yangu.
Asante baba Kijacho.
Japokuwa amekuja kwa bahati mbaya, ila nitahakikisha anapata malezi bora kutoka kwangu. Akiwa kiume nitamlea kama mfalme, na akiwa kike nitamlea kama malkia. Vipi mpenzi, katikati ya furaha unapenyeza huzuni?
Hapana baby, mimi silii kwa huzuni, nalia kwa furaha.
Masikio yangu yanatamani kusikia kipi hiko kinachokupa bubujiko la furaha hadi machozi yanakutoka.
Ni kwa sababu unaenda kuwa baba bora kwa mtoto wetu. Nilihisi labda nikikupa hizi taarifa, nikikwambia kuwa nina mimba yako utanikataa kutokana na zile ahadi ambazo tulikuwa tunapeana.
Naanzaje kukataa? Na mtoto ni majaliwa kutoka kwa Mungu. Mungu ametujalia mtoto. Mimi ni nani nipingane na maamuzi yake? Zaidi nitazidi kukupenda kwa kunifanya niitwe baba, na nitahakikisha mtoto wetu anapata malezi yaliyokuwa bora. Mbona wanitazama kisha waanza kulia? Kama nimekukosea naomba unisamee.
Hapana, hujanikosea, mimi nalia kwa furaha. Mapenzi unayonipa sijawahi kupata.
Mashallah, mashallah. Ila tu nikwambie, utanisamee. Mtoto wetu akizaliwa, mapenzi yote nitahamishia kwake. Mtoto wangu, najua unanisikia. Baba yako nina shauku ya kukupokea. Ukija utakuta nimefanya maandalizi yote muhimu Ili uje uishi kama mfalme. Oh, mtoto amenijibu.
Kasemaje?
Anasema hata yeye pia anatamani kutoka tumboni aje kuungana na baba yake kipenzi, maana huko tumboni kwako kuna joto sana.
Unafurahia kuitwa baba eh?
Sana sana.
At least ningekuwa na mtoto, walau ningemtunza kama mboni ya jicho langu, lakini sina hata ya kusingiziwa. Mungu wangu.
Tafadhali niambie yuko hospitali gani?
Ndo ulete mlungula sasa. Maana hapa mjini chakula ni salamu tu.
Unawezaje kunywa pombe ikiwa kijana wako yuko hospitali siku ya 5 leo?
Ndo naye nipa stress sasa na kunifanya ninywe pombe wala unipoteze mawazo.
Anakupa stress kivipi?
Yuko hospitali huko amelazwa. Na siku zote hizo kila kilala huko inahesabika hela. Na ukijumlisha huduma zote alizohudumiwa siku zote hizo, nabaki nachanganyikiwa. Maana inahitajika hela nyingi sana.
Oh, basi sawa, nitagharimia gharama zote zinazohitajika huko hospitali.
Ulikuwa wapi wakati nalialia na madeni? Ulikuwa wapi wakati nalala sipati usingizi? Ulikuwa wapi wakati nakosa hata kunywa kamnyweso? Mbona umechelewa?
Haya, niambie yuko hospitali gani sasa?
Nikwambie nini mama, twende huko huko ukalipe na gharama.
Haya, basi twende.
Ngoja nichukue nguo basi huko angalau akabadilishe badilishe huko na yeye.
Haya.
Ngoja nichukue hata shati moja. Twende.
Na vipi mpenzi kuhusu project yako?
Baby, kama unavyojua nilikuwa nasubiri likizo yangu iishe. Sasa likizo imesha kuisha, kesho kutwa narudi kazini rasmi. So nakwenda kuzindua project yangu kwa kishindo kikubwa na kila kitu kitabadilika kuanzia hapo.
Hongera sana mpenzi wangu. Hakika najivunia kuwa na mwanamke kama wewe. Nahisi Mungu amenipendelea kama navyokuona utakavyoshaini ukizindua project yako.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Yeah. And guess what, baby?
What?
Kuna wawekezaji wengine wakubwa wanataka kuwekeza kwenye hii project yangu, na baada ya kuona proposal wamewekeza nguvu kubwa zaidi ili baada ya hii project kupita niwanie tuzo ya Women of the Year.
Wow.
Yeah.
Hakika mtoto wetu amekuja na baraka sana. Sasa baby, leo nataka tutoke tuka have fun.
Basi ngoja nikachange nguo.
Sawa, nakusubiri.
Unanisubiri nini? Twende ukanisaidie ni nguo gani nivae.
Okay, sawa.
Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B.
Nisubirieni hapa napata mkeka.
Pole sana babangu.
Asante sana.
Ehe, shida nini mpaka ukaenda hospitali?
Malaria tu.
KP, malaria, wakati nasikia ulipigwa.
Hapana, sikupigwa. Nilipata ajali ya bodaboda ndo nikaumia kiasi hiki. Ndio.
Ndo mkome. Mkiambiwa mtulie hamtaki. Mnarukaruka tu kama kunguru wa Zanzibar. Na wala kukunyuka kwanza ni fundi sana. Maana hujatoka hata damu.
We mzee, yaishe basi. Mada ziisha.
Yaishe nini ulikunywa baba?
Mzee, Kama umenichoka niambie basi niondoke zangu.
Sefa kwa amani ya Bwana. Kwani nakushika miguu hapa?
KP, unataka kwenda wapi tena? Kumbuka daktari alisema unatakiwa upate muda mrefu wa kupumzika usio na hekaheka.
Huyu mzee kukaa naye pia ni hekaheka tosha, wewe hujui tu.
Na bado.
Sando nini? Sando nini wewe mzee?
KP, KP, usiwe na mahasira hasira. Kumbuka afya yako haijatengamaa kabisa. Unatakiwa uwe na utulivu wa hali ya juu.
Aka nako kanadeka sana. Si kwa sababu kamekuona wewe hapo.
Hapana, wewe ndo unamkwaza.
Kama nawakera basi mimi ngoja nikanywe kamnyweso. Kama nawakwaza semeni. Kama nawaboa semeni. Mwe komando kipenzi. Sasa kwa nini unani
Ni kama mzee yuko kwenye shida hivi.
Hapana, itakuwa ni marafiki zake wakamnyweso.
Nyamaza.
Nitanyamazaje
Nyamaza.
Nitanyamazaje kama mwanafunzi? Hapo sawa.
Aya, ondoka kimya kimya, nenda kapige kamnyweso.
Sasa nitaondokaje wakati mimi
Aya, sepa.
gari halina mafuta sasa nitaondokaje?
Aya, sepa.
Hapo sawa.
Pole sana KP.
Asante sana Nora.
Ah, but ni kama kuna kitu unanificha hivi.
Kitu gani Nora?
Vitu vingi tu, sijui hata nianzie wapi kukueleza.
Hakuna kitu ninachokuficha Nora.
Kuna namna natamani uwe KP, ila sijui nifanyeje ili uwe ninavyotaka.
Nitajitahidi kwa vile unavyotaka Nora, kwa sababu wewe ni mtu mzuri sana kwangu.
Kweli?
Ya Nora, asante kwa kila kitu unachokifanya katika maisha yangu.
Asante sana KP kwa kushukuru.
Ipo siku moja isiyo na jina utakuja unielewe Nora. Ni ukuta huo unamomonyoka.
Oh.
Njaa inaniuma Nora.
Basi ngoja nikakuandalia chakula.
Hapana, nataka unipikie. Nenda jikoni pale kaniandalie chakula.
Okay, unajisikia kula nini?
Ugali tuna dagaa. Nenda pale jikoni kapike, kuna unga pale pale.
Sawa, lakini nikipika ugali mbichi usinicheke, maana mimi sijazoea kupika kwenye jiko la hivyo.
Sitakucheka.
Haya.
Tulia mtu wangu.
Oya, sheshe. Kitendo alichonifanyia yule kisaini cha kinyama sana. Afya yangu kitengemaa. Nitadili naye mzima mzima na atajuta.
Tulia, tulia upone kwanza, japokuwa tuko nje ya muda.
Vipi? Yule mpuzi kashasambaza picha za yule manzi. Maana kwa fununu ninazosikia ni kwamba leo ni siku ya 5 nimepoteza fahamu, na mara ya mwisho kabla ya maafa Ilikuwa kesho yake ndo aende kukutana na jamaa arudishiwe footage zake.
Kwa kuposti bado hajaposti, na sina uhakika kama walifanikiwa kuzirudisha ama la, maana tangu uliposhambuliwa wewe na mimi nilipoteza direction na yule kijana. Na kama amefanikiwa kuzirudisha na bado yuko kimya mpaka sasa hivi, basi atakuwa na plani ya tofauti.
Nahisi atakuwa anasubiri project ya yule binti karibie ndo aziachie hizo footage.
Ya, ndo target yake, na yule binti anazindua project yake kesho kutwa. Kwa hiyo kuna siku moja tu ya kuzuia hili swala.
What the f...
Ya, na sijui tunaanzia wapi. Tunaanzia wapi?
Kwa tunafanyaje?
Hakuna cha kufanya KP, ukizingatia hali yako ndo hivyo mgogoro.
Sheishei, huyu mpuzi hataki kufanikiwa. Kumbuka kila jambo lina plan B. Sheishei.
Hey, tulia, tulia mwanangu.
KP, KP, shida nini? Si nilikuacha pale kwenye mkeka huku umefuata nini?
Nora, najisikia vibaya sana. Nenda kamalizie kuandaa chakula nile nimeze dawa.
Sawa.
No.
Hey, KP, acha kupaniki. Unaona sasa unavyojisababishia matatizo. Afya yako hairuhusu kupambana kwa sasa.
Sheishei, siku ya tukio ni kesho kutwa. Ina maana kuna leo na kesho. Maana yake tusipopambana leo na kesho, picha za ule binti zinakuwa hadharani.
Bora ziwe hadharani kuliko kuhatarisha maisha yako.
Unasemaje wewe?
Cool down my boy.
Sitaki Kisai afanikiwe mpango wake.
Ndo hatutakiwi kutumia hasira sasa, tunatakiwa tutumie plan B, tujue tunafanikiwa vipi.
Iwe kwa hasira, iwe kwa plani, sitaki Kisai afanikiwe mpango wake.
Oya, naomba mimi niondoke, nitakurudia baadaye mwanangu, sawa?
KP, KP amka. KP, KP.
Mais demain, bats-toi jusqu'au dernier souffle pour atteindre l'objectif.
Karibu.
Oh, thanks.
Karibu sana shujaa wangu, karibu.
Plan B, plan B.
Asante sana tajiri yangu.
Ungependelea kutumia kinywaji gani?
Ah, no thanks. Nipo vizuri.
Okay, nimekuita hapa kusudi nahitaji tujadili mawili matatu.
Oh, nakusikiliza.
Kama tulivyozungumza kwenye simu, kesho kutwa ndo ile siku ambaye muhanga wetu anakwenda kuzindua projekti yake.
Nakumbuka. I remember. Ulikuwa unahitaji tufanye nini?
Swali zuri sana. Kama unavyojua, siku hiyo kutakuwa kuna wageni waalikwa, na pia kutakuwa kuna skrini kubwa ambayo itakuwa inaonyesha projekti yake, na macho ya wageni wote yatakuwa kwenye hiyo screen. Je, unaweza kuihaki hiyo screen ili tuweze kufanya tunachokitaka?
Ni jambo dogo sana kwangu. Naweza nikalifanya hata nikiwa usingizini.
Napenda ninachokisikia.
So ulikuwa unahitaji tuifanyeje hilo kiongozi?
Okay, nataka uihaki hiyo screen, alafu katikati ya project, yani kipindi watu wameconcentrate na project, nataka uziplay zile video pamoja na picha za utupu.
Ni mchezo mdogo sana huo.
Na kuhakikishia kama utafanikiwa kufanya hivyo, ninakwenda kubadilisha maisha yako mazima.
Nafurahi kusikia hivyo.
Jiandae kufurahi kijana wangu, kwa sababu ninahitaji uishi expensive life. Ukitaka madem, klabu, yani kiufupi bata za aina zote utazipata hapa.
I appreciate you so much bro. Nakubali sana brother.
Oh, ça c'est plan B, plan B. Ulele. Plan B, plan B. This is plan B, plan B. Oh lo lo lo.
Toi, kolala te, telema. La vie c'est un combat. Kolala te, telema. Bats-toi, kolala te, telema. Oh, la vie c'est un combat. Kolala te.
Nora mdogo wangu,
Abe dada.
umerudi muda kwani?
Hapana dada, nimerudi muda sio mrefu. Ulitoka kwani?
Ya, nilitoka na Nabil.
Oh, inapendeza sana.
Unajua nini mdogo wangu?
Nini dada?
Nipo kwenye wakati mmoja mgumu sana.
Kwa nini dada?
Tofauti na nilivyofikiria. Nabil amefurahia sana hii mimba na ameonyesha utayari mkubwa sana wa kuwa baba.
Sasa hapa wakati mgumu uko wapi dada? Si unatakiwa ufurahi jamani.
Najihisi hatia sana Nora. Yaani natamani Nabil ndo angekuwa baba ukweli ukweli wa huyu mtoto. Au la, natamani hata ningekuwa na uwezo ningemzalia mtoto mwingine wa halali. Lakini ndo hivyo, daktari alisema sitoweza kupata tena mimba.
Kwa hiyo unavyosema unajihisi hatia, unataka umwambie ukweli au?
We Nora, siwezi kufanya hiko kitu. Hii siri nahisi nitakufa nayo. Naomba na kwako pia ibaki kuwa hivyo.
Aku, mimi ndo nishafunga mdomo wangu hivyo, ninachojua ni mtoto ni wa Nabil na sio wa mtu mwingine.
Oh, na ibaki kuwa hivyo milele.
Itakuwa hivyo dada, hii siri ni yetu sisi wawili tu dada.
Ila yule mwanaume aliyenipa ujauzito alaaniwe popote pale alipo.
Amina dada, tena apatwa na misukosuko ya aina yoyote hapa duniani.
Sidhani kama nitakuja nimsamehe katika maisha yangu yote. Namchukia kuliko kiumbe yoyote hapa duniani, na siku nitakayo kuja kukutana naye, Mungu wangu.
Yaani dada, watu kama hao ndo wanakuwa na tindikali, unaomwagia tu usoni shwa.
Yaani wewe acha tu. Naomba Mungu nisizae mtoto akafanana na lile likaka.
Na unavyomchukia, unaweza kukuta mtoto anafanana na yeye vile vile.
Oh, ye Mungu niepushie mbali.
Amina dada.
Alafu mdogo wangu, jambo lingine, kesho kutwa ndo nazindua project kama nilivyokuambia. Kutakuwa na screen kubwa pale kazini kwa ajili ya watu kutizama. So, nahitaji utumie ujuzi wako wa IT kuipamba. Yaani mfumo wa matangazo yatakavyokuwa yanabadilika badilika. Kwa ina transition nzuri kwa ajili ya kuvutia watazamaji.
Dada, kwa nini usitafute mtu mwingine akakusaidia hiyo kazi? Maana mimi nahisi kesho kutwa nitakuwa busy.
Utakuwa busy na jambo gani tena?
Nina mgonjwa na muuguza. Yule rafiki yangu anaumwa sana na anahitaji uangalizi. Sasa hamna mtu mwingine wa kumtizama zaidi yangu mimi.
Kwani huyo rafiki yako hana ndugu?
Hana zaidi ya babu yake tu mlevi mlevi, muda wote anaaza pombe.
Mdogo wangu, unampenda huyo kijana eh?
Of course, yes.
Maskini. Basi sawa, nitatumia itiwa pale pale kazini.
Asante dada kwa kunielewa. Basi dada, mimi naenda jikoni kumalizia kumwandalia chakula. Inatakiwa ale chakula ameze dawa.
He, unamwandalia huku? Kwani kwake hakuna jiko?
Acha tu dada, jiko lao hata siliwezi. Nilimwandalia chakula kikatoka kibichi akashindwa kula. Ndo nikamwomba nije niandalie huku.
Ila mdogo wangu unanitia aibu sana wewe unajua.
Dada bana, usinicheke.
Aya, andaa iko chakula tuende tukamuone mgonjwa. Si unajua kuanzia kesho kutwa sitokuwa na muda.
Sawa basi dada, wacha mimi niandae chapuchapu niende.
Poa, ngoja nije nikusaidie.
Haya.
Kijana wangu, kwa jinsi nilivyopania hili jambo, natamani siku ziende upesi upesi.
Mm. Ni kesho kutwa tu. It is not so far.
Yeah, but naona kama siku zimeganda hivi.
Najua una shauku sana tajiri yangu. Nitahakikisha na kufurahisha.
Enjoy, enjoy.
Thank you so much.
Yeah, nafurahia ushindi kwa sababu wewe ni shujaa kwangu.
Nashukuru sana.
Wenyewe, wenyewe, wenyewe.
Karibuni wageni.
Asante baba, shikamo.
Marahaba.
Naona bwana mkubwa kalala.
Nani tangu ulipomwacha muda ule bado amelala, sijui anasikia njaa.
Oh, si inatakiwa ale jamani.
Ngoja nimwamshe. We Vovoma. Kiwengo. Wewe amka.